Kwa sasa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimepoteza matumaini mdogo mdogo kuhusiana na kulitoa na kulirudisha mikononi kombe la ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo tunashuhudia mabingwa watetezi wa kombe hilo la ligi kuu ya NBC Premier linalozungumzia klabu ya Young Africans kwa sasa wakiwa on fire na wakiwa seriously katika kulitetea kombe lao la ligi kuu ya NBC Premier League, na kama wakiweza kulitoa kwa mara ya pili mfululizo, ambapo kwa sasa tunashuhudia klabu ya Young Africans wakiwa na tofauti ya alama 8 wakiwa wamecheza mechi 23 yeye pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa Young Africans anahitaji michezo minne ili mradi kuweza kulitoa kombe la ligi kuu ya NBC Premier kwa mara nyingine tena. Sasa hapa wekundu wa Msimbazi Simba wanapata ile changamoto jinsi gani wataweza kulitoa kombe hili la ligi kuu ya NBC mbele ya wananchi ambao kwa sasa wapo nyuma kwa alama 8 dhidi ya timu ya wananchi Young Africans. Hao ni Simba Sport Club ambao kwa sasa wana pointi kama 54 hivi. Umeona? Je, nini kimewakamisha timu ya wekundu wa Msimbazi Simba msimu huu kuweza kulirudisha tena mikononi mwao kombe la ligi kuu ya NBC Premier, ambapo tulishuhudia Simba Sport Club wakilitoa kombe mara 4 mfululizo bila kuliachia, na klabu ya Young Africans walijichukua, na mara baada ya Young Africans kulichukua, sasa tunaona Yanga wapo seriously katika kulitetea kombe lao la ligi kuu ya NBC Premier. Ndio maana matumaini ya wanasimba wengi katika kulitoa kombe hili la ligi kuu ya NBC Premier tayari yameshaanza kumalizika mdogo mdogo, ambapo kwa asilimia 65 kama Young Africans wanaweza kulitoa hili kombe na asilimia 35 wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza kulirudisha tena mikononi mwao. Unaweza kuona hapo different ya asilimia ambazo nimekutajia hapo. Kwa sasa Young Africans wapo seriously katika kulitetea kombe lao ligi kuu ya NBC Premier League. So endelea kufuatilia Imatuzi 255 kwa habari KMKM za kimichezo kwa metu. Asante sana kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho na kutakia siku njema. Thank you and bye bye.